Sio tena kocha wa Sfaxien. Yote kwa yote, zile zilikuwa ni hasira ambazo zilisababishwa na wao wenyewe kwa utovu wao wa nidhamu. Yale yote ambayo waliyafanya katika uwanja Benjamin Mkapa waliyafanya wao wenyewe kutokana na mtindo wao wa utovu wa nidhamu, ambalo hilo limekuja kuthibitika kwenye hukumu ambayo imetolewa na CAF. Ni watu ambao wamekuwa na mtiririko wa vitendo visivyokuwa vya kiungwana katika mchezo, na ndio maana haishangazi kuona waliyafanya walioyafanya katika uwanja Benjamin Mkapa. Bahati nzuri walikutana na watu ngangari, kwa hiyo walipojaribu kuleta ubaya tukawapelekea ubwela. Kwa hiyo wakisema watakwenda kufanya walichokifanya Dar es Salaam, walichofanyiwa Dar es Salaam, maana yake ni kwamba wao tena waanzishe fujo katika uwanja wa nyumbani kwao. Lakini yote kwa yote, mimi naamini ya kwamba kila kitu kimekaa sawa sawa. Yale yalikuwa ni maneno ya hasira baada ya kupoteza mchezo. Ukipoteza mchezo ambao ulikuwa na matumaini nao na mchezo ambao ulikuwa umeshajiwekea mazingira ya kufanikiwa kufuzu, alafu nakuja kupoteza dakika za mwishoni, lazima ziibue hasira. Wiki tatu hizi mbili naamini wamekaa, akili zimewarudi hivi sasa na wako tayari kwa ajili ya mchezo. Sisi tunakwenda kupambana tukiwa tumejiandaa ndani na nje kuhakikisha kwamba hakuna changamoto yoyote ambayo itatupata, na tunaamini hakuna chochote ambacho kitatokea. Mratibu wa timu Abbas Ali Vasco da Gama ameshatangulia kule takriban siku 4 na mpaka sasa hakuna shida yoyote ambayo imeonekana, na hata Sfaxien wenyewe wameonekana kutoa ushirikiano mkubwa kwenye mahitaji yote ya kikanuni, wamekuwa wakitoa ushirikiano. Maana yake ni kwamba wako tayari kwenda kushindana na Simba katika uwanja kwa maana ya pitch.
Mwaka jana
Ubora wa dakika 90 ndio ambao utaamua mchezo huu. Mashabiki huwa ni nyongeza katika mpira wa miguu, na sisi tunaamini kukosekana kwa mashabiki wao inaweza ikawatenza nguvu kidogo kwa upande wao, lakini kama watakuwa bora watanufaika na ubora wao katika siku ya mchezo husika. Vivyo hivyo kwa sisi Simba Sports Club tunacheza na watu ambao hawana backup yao ya mashabiki, lakini hiyo pekee haitotusaidia sisi kupata matokeo, bali ubora tutakaokuwa nao siku ya tarehe 5 ndio ambao utatusaidia na kutuwezesha kupata matokeo. Kwa jambo la msingi la kuwaza sisi ni namna gani tunapanga mpango kazi wetu wa kwenda kupata ushindi, na sio kufikiria kwamba kwa kuwa hawana mashabiki basi tutashinda tu. Hapana, tutashinda mchezo huo kwa sisi kujidhatiti na kupanga mpango sawasawa wa kwenda kupata ushindi. Inaweza ikawadhoofisha kidogo kwa sababu kwenye football tunaamini shabiki ni mchezaji wa 12. Maana yake ni kwamba tunakwenda kucheza mchezo huu wenzetu wakiwa hawana mchezaji wao wa 12. Maana yake watakuwa 11 wao, 11 sisi.
Bodi ya ligi wametoa taarifa ile na wakasema vikosi ama timu zijiwekee malengo, kama ni kusajili watu wasajili kweli kweli, kwa sababu baada ya hapa ratiba itakuwa ni ngumu. Pengine tutegemee kuona surprise ya nyongeza wachezaji kuelekea mchezo huu, ama mipango yenu nyinyi ipoje kwenye kuhakikisha mnaongeza nguvu kwenye kikosi chenu?
Hiyo wamewaambia timu inayoshika nafasi ya pili mpaka nafasi ya 16. Yes, ndio ambao wana vikosi vya unga unga mwana njoo tudensi.
Sio nyinyi Ahmed.
Sisi tumejitosheleza, tuna timu iliyokamilika sana, tuna wachezaji wengi kwenye kila eneo. Kwa hiyo kama tutafanya maboresho kwenye timu yetu, basi ni mchezaji very exceptional ambaye tutamuongeza kwenye timu yetu. Lakini so far mpaka hivi sasa tunayo timu ya kututosheleza kupigania ubingwa na kufanya vizuri katika michuano ya CAF. Dirisha dogo la usajili tumemwongeza Elie Mpanzu, na kwa sababu ya ubora aliyokuwa nao ndo maana tukashawishika kumuongeza katika dirisha dogo la usajili, na kwa mantiki hiyo timu yetu sisi imekamilika kwa asilimia kubwa sana, na tuko tayari kwenda kuianza duru ya pili mwezi wa 3 mwaka huu inshallah.
Wanawasema kweli na huyo Mpanzu semaje, afu unasema mmejitosheleza.
Nasema
Wanawasema kweli na huyo Mpanzu, wewe unasema kikosi kimejitosheleza. Wanasema Mpanzu sio yule uliyemuimba.
sawa.
Mechi tatu bado hajaonyesha
Amuonyeshe nani
kwenye ligi.
sasa? Ndio amuonyeshe nani? Alafu hapa tuko Terminal 3.
Hapa tunazungumzia mambo ya kimataifa. Mkitaka masuala ya ligi tukutane Terminal 2, ile ya kwenda Songwe, ya kwenda Songea kule. Lakini hapa tunazungumzia mambo ya international.
Ahmed, mpinzani ambaye
Kwa hiyo sasa hivi umewasha mood ya international.
Ahmed, mpinzani ambaye mnakwenda kukutana naye katika mechi tano zilizopita hajapata ushindi hata mechi moja, ikiwemo pia mechi yenu hapa ambapo mlimpiga mabao 2-1. Pengine hiyo inaweza kawa ni advantage kwenu nyinyi ambao mmeshinda mechi zenu tano zote mfululizo.
Tunakwenda kucheza na mpinzani ambaye ana matokeo mabaya sana kwa siku za hivi karibuni. Amekuwa na mwenendo wa kusuasua sana, amekuwa na mwenendo wa nchecheme nchecheme, yani muda wote anafia uwanjani. Lakini kucheza na mpinzani wa namna hiyo mara nyingi huwa ni ngumu sana, kwa sababu hawezi kujua anakujaje katika mchezo. Na bahati mbaya tuliyokuwa nayo Simba Sports Club ni kwamba bado hajakata tamaa katika michuano hii ya kimataifa. Bado akikaa na kalkuleta yake anajiona kabisa anao nafasi ya kwenda hatua ya robo finali, na nafasi yenyewe anaipata kuanzia kwa Simba Sports Club. Amepoteza michezo mitatu ya mwanzo ya hatua ya makundi, amebakisha michezo mitatu. Katika michezo mitatu aliyobaki nayo, anaanza na huu wa tarehe 5 dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo na yeye Sfaxien akikaa peke yake chumbani anasema twendeni tukamfunge Simba tarehe 5, alafu tukamfunge Bravos kwa sababu Bravo anakuja nyumbani hapa, tumng'ang'anie, alafu tukienda Algeria kucheza na Constantine tukomae naye yule Mwarabu mwenzetu tunamweza, tunachukua alama 9, tunasubiri majaliwa ya Mungu. Hiyo ndio hesabu anayopiga Sfaxien hivi sasa, anataka azindukie kwetu. Bado hajapoteza matumaini, bado hajakata tamaa, anaamini anaweza akafanya maajabu. Sasa mtu wa namna hiyo ambaye bado anapiga hesabu kwamba nipo hai kwenye mashindano ni mtu mgumu kweli kweli. Kwa hiyo pamoja na kwamba ana matokeo mabaya, lakini hatupaswi kumchukulia poa hata kidogo. Tunapaswa kujiandaa mithili ya kwamba tunakwenda kucheza na mpinzani mwingine mgumu, na tunalazimika kushinda mchezo wa tarehe 5 kwa sababu Sfaxien ndio mgawa utamu katika kundi letu. Ameshagawa utamu away, sasa amerudi nyumbani kwake. Mbaya zaidi, Constantine ameshamfunga Sfaxien pale nyumbani kwake. Nyama anakwenda, tunatakiwa kupata ushindi pale kwa Sfaxien. Kama haitoshi, hauwezi kujua Bravos akienda pale Tunisia na yeye atapata kitu gani. Kwa hiyo inawezekana wewe ukaenda ukapata sare, lakini tayari Constantine alishashinda pale Tunisia na Bravos anaweza akaenda akashinda pale Tunisia. Bravos akifanikiwa kuchukua alama 3 pale Tunisia, maana yake ni kwamba wametengeneza gap na sisi ambao tumepoteza pale Tunisia. Kwa hiyo ni muhimu kumfunga Sfaxien pale pale nyumbani kwake, ili hata Bravos akienda kumfunga nyumbani kwake Sfaxien tuwe tumelingana pointi. Alafu nani atakwenda robo finali, itabaki ni vita ya sisi wenyewe kwa wenyewe, Simba na Constantine, Sfaxien na Bravos na Constantine, Constantine na Bravos, ndio itakwenda kuamua nani anakwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo tunaingia kamili gado kuhakikisha kwamba tunapata ushindi mbele ya mpinzani huyu ili kujiwekea matumaini mazuri ya kwenda hatua ya robo finali. Lakini hatumdharau hata kidogo, tunakwenda kucheza naye kwa nguvu kubwa tuweze kupata matokeo mazuri pale pale nyumbani kwake.
Ahmed, kuna ambao wana itikadi tofauti. Tarehe 5 mnakwenda away. Kuna ambao wana matumaini madogo kwa sababu mnacheza away. Pia utuambie kwenu nyinyi mnategemea nini kwenye mchezo? Na nyinyi matokeo ni aina moja tu ya ushindi ama hata ikitokea mengine basi mtaangalia kwenye michezo ambayo inafuata? Mchezo unaofuata ni ugenini pia dhidi ya FC Bravos.
Tunahitaji kushinda. Tukishinda mchezo huo, ubaya ni kwamba kundi letu limekaa tenge sana. Timu zote tatu zina matokeo ya kufanana kuanzia pointi mpaka magoli ya kufunga na kufungana. Kwa hiyo lazima tutengeneze mstari wa utofauti, na mstari wa utofauti tunaupata kuanzia mechi ya tarehe 5. Kwa sisi tunakwenda Tunisia tukiwa na lengo kuu la kwenda kupata ushindi katika mchezo huu, na tunaamini kwa ubora tuliokuwa nao tunaweza kwenda kupata ushindi. Kwa hiyo kinachotupeleka Tunisia Ni ushindi tu. Ziko mechi ambazo unakwenda ugenini ukiwa na option mbili, kushinda ama kupata sare. Hata ukifungwa goli moja inaweza ikawa sawa, lakini sio mechi hii ya tarehe 5. Mechi hii ya tarehe 5 tunatakiwa kushinda. Tukishinda maana yake tunafikisha alama 9. Tunakwenda zetu Angola kwenda kutafuta sare, tunafikisha 10. Mechi ya mwisho Benjamin Mkapa hapa Constantine, atake asitake, apende asipende, atakufa tu Benjamin Mkapa. Tutamfunga dakika ya kwanza ama dakika 120, tutamfunga kwa penati ama tutamfunga kwa faulo, tutamfunga kwa aina yoyote ile, ili mradi mnyama aondoke na alama 3 mechi ya mwisho. Twende hatua yetu ya twende hatua ya robo finali.
Hata waseme magoli yenu ni ya penati kila siku.
Haina shida, sisi hata magoli ya volleyball tunafunga, ili mradi liwe goli ya baika.
Ili liwe goli.
Kikubwa alama 3.
Kikubwa alama 3.
Sema nendeni na tahadhari kule Tunisia.
Sasa
Tahadhari gani?
Sio wale Waarabu wanaweza kufanya mambo yao wale. Wanavurugu sana wale.
Vurugu watawafanyia hao wengine, kama wale waliofanyiwa vurugu Kongo, wakavuliwa nguo,
ya nguo hapana baba.
wamevuliwa nguo baba. Nendeni mkawaulize vizuri.
Mimi si nimeripoti.
Na wewe umevuliwa?
Hawezi kusema.
Anaficha siri.
Sisi Simba Sports Club hakuna mtu anaweza akatusogelea, tutamfanya vibaya.
Hata huko huko kwao.
Sio kwao, everywhere. Sisi Afrika yote yetu hii. Sisi sio wanyonge kama wale waliovuliwa nguo Kongo. Sisi ni makonta wa Afrika hii. Tunaingia kibabe pale Tunisia, hakuna hata nzi wa Tunisia hawezi kutusogelea, anakaa far away from us kaka. Hii ni Simba Sports Club.
Sio mkaanza kulia mitandaoni kesho kutwa.
Tunaposema taifa kubwa tunamaanisha sisi sio hao.
Sio mkaanza kulia mitandaoni kesho kutwa.
Wewe usitufananishe sisi na hao walivuliwa nguo Kongo baba,
Kwa hiyo walivuliwa nguo.
Jadu hawezi kusema hiyo.
na vitu vingi walifanywa, lakini wameficha ficha.
Kesho kutwa lakini wanasema wanalipa kisasi.
Jadu hawezi kusema hiyo.
Kesho kutwa wanasema wanalipa kisasi.
Na hawezi kusema na yeye sijui ni mwathirika,
Jadu hawezi kuisema hiyo.
Hamna.
Kesho kutwa wanasema wanalipa kisasi.
asijui mimi mambo yao sijui.
Taki hata kuyasikia.
Kila la heri.
Asante sana.
Kale mwewe.
Lakini pia sio vibaya kwa sababu wao umezungumzwa moja kwa moja, yani kwenda kwa Simba moja kwa moja. Ali alisema kwamba timu pekee ambayo itafuzu ni Yanga. Haijalishi wana alama moja ama wana alama ngapi. Nyie mna alama 6 mpaka sasa hivi, kwa hiyo nyie mmetakiwa moja kwa moja kwamba timu itakayofuzu ni Yanga pekee. Nyinyi hamna hiyo nafasi.
Sawa, sisi hatutafuzu basi.
Umekubali.
Kila la heri.
Kila wanalosema una
Hatutafuzu basi, tumekubali.
tusubiri. Kachukua mwewe ndugu yangu. Wai.
Asante sana, asante sana.
Uturuki hiyo eh?
Mmeridhika eh?
Ulaya unaenda.